Na kwa sababu ni rafiki yako, hii caption utaiweka sawa.
Mm.
Na tunaishi maisha tunayotaka baada ya kupambana, na hakuna mkamilifu na hakuna anayejua kesho yake ni ipi.
Mm. Mm.
Kwenye maisha amani ni ngumu sana kuipata ukishaipoteza, na tujitahidi kulinda na kuvitunza vitu vinavyotupa amani.
Mm.
Kaendelea kuandika, negativity makes things worse, yani watu ambao wana mawazo mabaya kila siku huwa ni yanawafanya wawe wabaya zaidi.
Mm. Mm.
Ameandika cut the bullshit and maisha yaendelee, yani acha mambo hayo, maisha yaendelee.
Mm. Mm. Mm.
Kaandika my heart is pure and I hold no hate on no one, moyo wake uko wazi na hapendi chuki na yoyote.
Mm.
Amezungumzia mental health, yani matatizo ya akili.
Mm. Mm.
Amezungumzia depression, watu ambao wana msongo wa mawazo afu wanalipuka, na amezungumzia uchawi, kasema upo sana.
Mm.
Kasema hivyo ni vitu vya kuviepuka sana, ni kuomba zaidi na kufanya vitu ambavyo vinamata siku ya mwisho. So kwenye hii amezungumzia witchcraft, uchawi. Kwenye biashara ya maduka kuna uchawi, labda mnaenda kuroga ili mpate wateja.
Of course mimi kwanza mimi ni mtu mwenye imani sana na ni mtu ambaye naomba sana na imani ya Mungu. Kwa hiyo vitu vingine waga sinaga imani navyo. Yeah. Kwa hiyo kwenye mambo ya kurogana in this world ni vitu ambavyo vishakuaga nyuma, vilipita, vitakuwepo na vitakuwepo na vipo vinatokea kwa watu naona, lakini mimi kwangu mimi sijawahi kudeal na hivyo vitu vya kuroga ili hapana, sijawahi.
Hujawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya biashara?
Sijawahi wallahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Yaani sijawahi. Kwanza hata kipindi nafungua biashara yangu nilikuwa naona kuna uzito, kuna uzito. Nikasema ngoja nifanye dua. Na ni kipindi kwa mwezi wa Ramadhani, sijui kitu kama hicho. Nikafunga karibia Ramadhani zote, nikasali, ndo kukawa kuna uwepesi. Nikaanza kuchukua mzigo taratibu taratibu, naagiza mzigo taratibu mpaka pakakaa sawa. Mimi ni dua tu kiukweli, kwa sababu mimi ni Muslim. Naitwa Hunaya binti Ramadhani.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi mara nyingi huwaga na imani tu ya Mungu. Mimi nafanya dua sana.
Depression ni tatizo kubwa sana ambalo linakumba tuseme dunia nzima, kwa sababu hata Marekani watu unasikia mtu kafa for depression, mtu kapelekwa wodi za vichaa, matatizo ya akili nini.
Mm.
Na hivi karibuni kumekuwa na msongo wa mawazo kwa baadhi ya mabinti wengi, lakini pia wanaume, to the point ambayo hiyo depression inaleta matatizo kwenye jamii na katika mahusiano. Kumekuwa na vifo vingi sana vinaripotiwa kuuana kwa ajili ya mahusiano. We kama mtu ambaye ni kioo cha jamii unazungumzia vipi vifo vilivyoongezeka kwa ajili tu ya, mi nafikiri watu wana matatizo ya akili.
Mm.
Kwa hiyo imekaa kaeje, yani tufanyeje ili tuepuke haya matatizo, watu wapate msaada gani hasa kuondoa tatizo la akili?
Unajua kitu kama hicho mtu mpaka anayepelekea kumuua labda mpenzi wake amekuta vitu kama hivyo, ni unajua sisi binadamu tumeumbwa. Kwanza mtu anatakiwa kujua kitu kimoja, si binadamu hatujakamilika. Yaani ukishalijua hilo kwamba binadamu sisi hatujakamilika, huwezi kumind mwenzako wala huwezi kufikia hatua mbaya. Binadamu tunakosea, mtu anaweza akakosea akakucheat, si ndio? Wewe huwezi kujua amekucheat kwa nini, labda kama wewe ulimchitigi. Kwa hiyo yani kwenye maisha mimi sipendagi sana pressure kwenye maisha. Napenda kama mko kwenye mahusiano mtu muende taratibu, muelewane, musomane, umeona, msomane, muelewane. Na maana hata kama inatokea kitu kwamba nimekufumania na message, nimekufumania labda nimekukuta nimekufumania, mnaongea. Hasira ni kitu kibaya sana.
Sana.
Hasira ni shetani kwenye maisha. Ukitumia hasira mbele kwenye maisha yako, huwezi kufanikiwa. Utagombana na kila mtu, utamchukia kila mtu kwa sababu tayari una hasira. Lakini ukiwa upo cool, kwamba kimetokea kitu na relax. Muda ule ambao shetani anakuwa amekuzunguka wewe una hasira, ina maana ndio maana ambao usitoe maamuzi ukiwa na furaha sana au ukiwa una hasira sana. Kwa sababu hasira unakuwa huna jibu sahihi. Kwa hiyo mimi nafikiri tu watu wapunguze hasira, wapunguze, yani mtu aweze kuhandle vitu, awe ana imani kwamba kitu kimetokea, it's fine. Mimi kama vitu ambavyo vilinitokea kwenye mahusiano yangu mara ya mwisho yaliyopita, nilikuwa najitahidi kusema sawa, ni mipango ya Mungu, kuna maisha baada ya mapenzi. Lakini ningekuwa na hasira labda ningeshajitundikaga huko au ningesha kunywaga na masumu.
Lovey dovey.